Na sasa hivi wanaongea, wanachati, wanajuliana hali kuhusiana na mtoto wao, maisha mengine yanaendelea. Basi sasa niwachekeshe, wakati huo msamaha unaendelea wakati wanaomba msamaha, Azizi si ajui Kiswahili yule kiongozi wa Yanga akawa anasema sasa anasema meli meli meli, yani kwamba kuolewa, yani anachanganya Kiingereza na Kiswahili kwamba sisi tunaomba msamaha, sisi tumekosea, unajua vijana wana mambo mengi, maneno yalikuwa mengi, kwa hiyo tusamehe sana. Wakamwambia sasa, sisi ukitaka tukusamehe kuna faini. Azizi kapigwa faini kwa kipindi chote ambacho hajaja kumuona mwanaye wala kumhudumia. Azizi akalipa na mambo yanaendelea vizuri, msamaha umepita. Sasa basi, Azizi akamuuliza kiongozi yule, akamwambia baba, mwenyewe anamuita babake, baba, mbona nasikia Mary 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 Mary, yani kama mambo ya ndoa ni nini, kaolewa? Yani anauliza vi kaolewa? Akasema hapana. Yule kiongozi akatumia hekima zake akamwambia hapana, kwa sisi mila zetu za Kitanzania ukishazaa na binti yote ni lazima umuoe, lazima umuoe. Azizi aliruka, ah, no, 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 no. Mimi kuoa tena sasa hivi hapana, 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 sitaki, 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 sitaki. Mimi huyu tumesameheana, tutalea mtoto tu, lakini kuoa no, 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 no. Yeye kashazaa na mtu mwingine, kwa hiyo ataolewa na mtu mwingine. Mimi nitatafuta mtu mwingine nimuoe mtu mwingine. Kwa hiyo hapo kama nyiwe watu wazima mtakuwa mshaelewa. Aziz Ki anataka kuoa tena. Mpo? Na mlokuwa mnauliza mbona Aziz Ki hajapongezwa na Hamisa kwenye swala la Yanga, Aziz Ki anataka kuoa mke mwingine. Inasemekana Azizi sasa hivi yupo mbio mbio kumuoa binti wa Kitanzania mwingine. Tuendelee. Swala la Azizi jamani nishamaliza na Hamisa. V Kiredio na Kiredio. Jamani, narudia tena. Nina confidence, ninajiamini na kile ambacho mimi ninakisema. Jamani, V na Kiredio wameachana. Wameachana. V ana maisha yake, V ana mbaba anampatia pesa tena nyingi tu, kigogo wa serikalini. Nisingependa kumtaja cheo chake wala jina lake kwa sababu ni mume wa mtu. V ana kigogo, ndo alompangia nyumba moja uko Makongo, anaishi Makongo mdogo wangu. V kapungua vizuri, kaambiwa ajipunguze kidogo, kapungua. Kwa wale ambao wanaishi China, mnajua lifestyle ya China. Ukienda China lazima tu automatically upungue, lazima unapungua tu. Kwa hiyo V na Kiredio wameachana kweli. Kiredio lakini bado anampenda V, umeelewa eh? Kwa mujibu, kwa mimi mwanasaikolojia wa kujitegemea, kwa maneno ambayo ndugu yangu Kiredio nikiongea naye, Kiredio anampenda sana V na anajutia kwa kile kumpiga, sijui kumtolea maneno ya kashfa na vitu kama hivyo. Mwanamke apigwi. Mwanamke ukimwona mienendo yake haiendi sawa, kuna vitu ambavyo kama mwanaume unatakiwa uvitwitch ili mwanamke wako akae sawa, lakini sio kumpiga. Thank you so much jamani, gift ziendelee. Gift, gift, na huku tuna tap tap the screen, huku tunaendelea. Sio kiki kama mnavyosema eti kiki kiki kiki, mmezoea kiki. Mnyie wa Tanzania mmeweza kawa mtu anakufa alafu mkaja kusema ni kiki. Wale wameachana, V na Kiredio wameachana tena, wameachana kabisa. Gomvi kubwa limetokea huko China, wameachana kabisa. Thank you so much, thank you so much Rosie, asante Rosie, asante. Sio kiki jamani, wameachana. Nisikilizeni mimi. Haya, shauri zenu. Ng'ang'anieni hivyo kiki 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 kiki. V na Estukiz. V na Estukiz ni kweli wana mahusiano tangia kabla hawajaenda China, wana mahusiano yao wenyewe, wanapikiana uji wenyewe, wanapikiana ugali, Kiza anaenda Makongo. Namharibia tena kwa sponsor. Jamani, mdomo huu. Jamani. Sawa bwana, hivyo hivyo. Ah, ndio hivyo hivyo bwana. Ah, ndio wana mahusiano. Sponsor naye sana mkewe. Kibaya nini? Jamani.